بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala wassalam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Naendelea na katika kitabu cha adabu, kitabu Adabu lmashi ila salah, sharh yake, na jana tumeangalia katika kitabu zaka na tumeangalia nini zaka, kwamba ni nguzo ya Uislamu na nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu, na karina tulisala, na kwamba imekarinisha na sala. Na leo tunaangalia kauli yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema tajibu zakatu fil bahimatu, ina lazim zaka katika bahimatul an'am. Bahimatul an'am, hawa wanyama wa aina nne: ng'ombe na kuna ngamia, kondoo na mbuzi. Bahimatul an'am. Pia wa khariju min al-ardhi, na vile vilivyotoka katika ardhi ikiwemo dhahabu, fedha na mengine. Wal athman athmaru, andika athmaru, na matunda hapana. Wal athman, na thamani, yani mali, maana yake pesa zile. Wa urudh tijarat, na mizigo ya kwa ajili iliyoandaliwa kwa sababu ya biashara pia ina wajibu za kutolewa zaka. Bishurutun khamsa, kwa sharti tano. Ya kwanza alislam, Uislamu, walhurriya, na uhuru, kwa mtu huru, sio mwenye kumilikiwa. Wa maliku nisab, na yule mwenye kumiliki nisabu, yani kiwango cha kutoa zaka, kinachostahili kutoa zaka ndio hesabu. Wa tamamul mulki, na umilikaji wa watu uliokamilika kabisa, yani mtu awe mmiliki mwenyewe ile mali. Walhauli, na kupitiwa na mwaka mzima. Lakini hii inatolewa katika mali iliyotoka katika ardhi. Mambo mengine ndio yanafikia mwaka wa wanyama na mambo ya fedha fedha hizo, lakini kama mazao haya yanatolewa yauma hasadihi, siku yanayovunwa yanatolewa zaka yake, hiyo haihitajiki kutolewa mwaka. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad katika sharhi, anasema hadhihi al-ashya arba'a, hivi vitu vinne, hiya allati tajibu fiha zaka, ndiyo vitu ambavyo ndani yake ina wajibu zaka. Waqad aqada al-musannifu likulli wahid minha baban, na hakika amefunga musannif, mtunzi wa kitabu, kwa kila moja mambo haya katunga baba mlango mzima, hasan especially kwa sababu ya jambo hilo tu. Wa shurutu wujubi zakati khamsa, na sharti za kuwajibika kutoa zaka ni tano. Al-awwal, la mwanzo, al-islamu, Uislamu. Kwa hiyo fala tasihu min kafiri, haitosihi zaka kutoka kwa kafiri. Kafiri hataki kutoa zaka, zaka yake hai ghairu makbul. Lianna amalahu, kwani amali zake huyu mardudu, ni zenye kurejeshwa, hazikubaliki na Allah. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema, waqadimna ila ma amilu, na tutayaendea yale ambayo aliyoyafanya huyu kafiri, min amali, katika amali, faja'alnahu, tutazifanya amali zake zile haba'an manthura, kwamba ni vumbi lenye kuruka na upepo basi. Kwa hiyo hata kuwa na kitu na malipo, hata akifanya kitu gani. Kwa hiyo zaka kwake yeye haiwajibu, hata akitoa, kwa sababu haikubaliki na Allah tabaraka taala. Sura Al-Furqan ya 23. Wathani, na ya pili, al-hurriya, kuwa mtu huru. Lianna al-abda, kwani mtumwa, mamluku, ni mwenye kumilikiwa, inakuwa lisayidihi, kwa sababu ya kwa bwana wake, ni mwenye kumilikiwa kwa bwana wake. Wa maluhu, na mali yake vile vile inakuwa lisayidihi, ya bwana wake. Kwa hiyo yeye hana uwezo wa kutoa zaka, si ya kwake, kwa sababu hana milki nayo ile. Athalisu, la tatu, almulku nisabu, ni wenye kumiliki ile kiasi cha kutoa zaka. Wa huwa, nayo hiyo nisabu, anasema almiqdaru alladhi, kiasi kile ambacho idha balaghahu almali, inapofikia mali kiasi hicho, wajabat fihi zaka, inakuwa imewajibu, imelazim katika mali hiyo kutolewa zaka. Wa idha naqasa minhu, na itapopungua kutoka katika kiasi hicho, lam tajibu fihi, inakuwa si haiwajibu ndani yake kutoa zaka, sio tena wajibu. Wasayati bayanun miqdari nisabu, na itakuja kubainisha, itakuja ubainisho wa kubainisha miqdari nisabu, kile kiasi cha weza kutoa zaka, fi kulli min al-ashyai, katika vitu vyote, al-arba'a, vinne hivi, allati Vitu ambavyo tajibu fiha, ina lazim katika vitu hivyo zakatu, zakati. Warabiu, na jambo la nne, tamamul milki, kuwa na utimilifu wa milki. Yani yawe anamiliki kikamilifu. Kadaini, kama mfano daini, alkitabati, yule mwenye kudaiwa mali kaandikiwa, fa inahu la zakata fihi, yeye yule anakuwa hana zaka ndani yake. Yani mtumwa yule kaandikiwa ili alipe ile awe kuwa hawezi kuwa huru, yule hata akiwa nayo hawezi kutoa zaka. Lianna almamluk, kwani mwenye kumilikiwa, lahu ta'jizu nafsihi, yeye huyu anashindwa kwa nafsi yake mwenyewe. Fahadha almal, basi hii mali alladhi bidhimmati alabdi, ambayo ipo katika dhima ya huyu mtumwa, lisayidi, ni ya bwana wake. Lam yastaqir ba'du, haijatulia ile mali bado kuwa yake yeye, bado ya bwana wake mpaka atapolipa deni kule, baki nacho ndio itakuwa zake, na hapo kama itafikia nisabu atawajibika na yeye kutoa zaka. Falam yakun mulkuhu lahu tamma, haukuwa umiliki wake wa mali ile kwa wenye kutimia yeye, kwa sababu bado ipo bwana wake. Wal khamis, na jambo la tano, alhaul, ni kupitiwa na mwaka. Wa huwa madhiyu sanatun kamila, nayo ni kupita mwaka kamil baada milki nisabu, baada ya kumiliki ile nisabu ya zaka, yani ile mikidari ya kutoa zaka ukisha kuimiliki inatakiwa ipitiwe na mwaka, iko vile vile bila kupungua. Hii ndio itawajibu kutoa zaka. Wadhalika fi ghairi hububi, na hayo sio katika zile vyakula vya punje punje hivi, wathimar, na matunda, allati tajibu zakatuha, ambayo ina wajibu kutolewa zaka yake vitu hivyo. Inda alhisadi, hivi ina wajibu kutoa zaka yake inda alhisadi, wakati wa kuvunwa tu, wakati wa kuvuna, waljidhadh, na vile vile wakati wa kuchuma matunda yale. Wayadullu li'tibari alhauli, na kinachojulisha kuzingatiwa kupita kwa mwaka, hadithu Ali radhiallahu anhu, hadithi ya Ali Allah muiradhi, fi wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo anasema walaisa fi mali zakati, na hakuna katika mali ya zaka, hatta yahulu alayhi alhaul, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna katika mali ya zaka mpaka ipitiwe mali ile na mwaka mzima. Hadithi hii rawahu Abu Daudi, ameisimulia Abu Daudi katika rakamu 1573 bi isnadin hasan, kwa isnadin hasan. Kwa hiyo zakatu ni wajibu katika wanyama, kwanza zaka wanyama hawa kwa namna nne, na inayotoka katika ardhi, wa thamani, na thamani ya mali, wa urudh, na litijara, na mizigo iliyoandaliwa kwa sababu ya biashara. Kwa sharti zake hizo tano, Uislamu na huria. Kwa Muislamu kwanza lazima uwe Muislamu, kwani kafiri yake haikubaliwi. Wal huria, na uwe mtu huru. Ukiwa mtumwa huwezi, hunimiliki kitu kwa sababu. Wa malku nisabu, na pia uwe unamiliki ile mikidari ya kutoa zaka. Nisabu maana ni mikidari ambayo iliyowekwa, ukifikia hicho mali inatakiwa itoe zaka ndani yake hiyo. Wa tamamul mulki, na kuwa na umiliki utimilifu, maana unaimiliki hauna deni ndani yake. Ukiwa na deni bado haijawajibu zaka kwako wewe, unatakiwa kwanza usudi uzibe lile deni ulilipe. Wal hauli, na vile vile kufikiwa na mwaka kamil. Hii ni mambo ambayo yana lazim yatimii hayo, ndio zaka iweze kutolewa. Ndo anasema vitu hivi vinne vyote hivyo vina wajibu kutoa zaka yeye, na shekhe ametunga kila mlango mmoja mina katika milango katika vitu hivyo, katika kila kitu kimoja katika vitu hivyo ameitungia baba mlango special hasa ambao special. Kwa hiyo hii ni mambo yana wajibu kutoa zakatul fitr, zaka ya zakatul mali, sio zakatul fitr, zakatul mali insha Allah taala. Na darsa yetu itaishia hapa. Tumeanza jana kitabu zaka na leo tunaendelea hapa insha Allah taala. Almuhimu watu kufuatilia, kupata kufahamu masuala mbalimbali ya dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din, yule mtu ambaye Allah anamtakia khairi kwa mtu huyo, basi humfahamisha yeye katika masuala ya dini. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.